Mr. Speaker, nimeshukuru kwa siku ya leo kwa kunipea chance ni address wa Kenya. Mr. Speaker, mi itakuwa mara yangu ya kwanza ku address mambo ya Sifuna kwa hii bunge. Mr. Speaker, it's high time. Kama ukipata kijana mdogo hapa hajafika 40, Sifuna ni rika yake, anakuja anampiga hapa. Na sasa wewe unataka ukweli gani? Wewe unataka tu wale wanasema Ruto kumipiga break ndio ujue Sifuna anafanya kazi. Unataka Sifuna aseme Ruto ni sawa ndio ujue Sifuna anafanya kazi. Ndugu yangu, it's high time. Hawa vijana kila mtu anapigania future yake. Hapa ODM watu wanasemanga hati ukitoka umeisha, ukitoka hati Ababu Namwamba aliisha. Ruto alitoka, leo ni president, mbona hajaisha? Na ukarudi tena mlango ya nyuma unafanya na hii kazi. Huoni vitu kama hizo? Wangapi wameshakuwa kwa ODM na wakafaulu? Kwa nini barabara ya kwenda mbinguni unatukujia hivi? Hata ukitoka utaisha, ukitoka itaisha. Kwani Ababu Namwamba alikufa? Kwani lazima kuwe MP kila siku? Kuna mtu anakuja anataka kuwa minister term moja na aende akae kabisa kwao atulie. We unataka tu mtu akipiga kelele, akipiga kelele. Ndugu yangu, kila kitu kwa na mwisho yake. If you go to Ghana, kuna party ili lead Ghana to independent, ilikuwa inaitwa UGCC, United Gold Coast. Ukienda South Africa, party lead South Africa to the independent, National Africa Congress. Hizo party zote ziliisha. Leo hii UGCC hakuna. Come to KANU. KANU party lead Kenya to independence. Leo hii iko. Kwani ODM ni Yesu Kristo itakaa milele?